Na kiongozi wa chama kipya cha Umoja wa Kitaifa ambacho kimeundwa hivi karibuni nchini Tanzania kikitaka kuzipamba siasa za Tanzania. Kulikoni chama hiki kinakuja katika wakati ambako vuguvugu la kisiasa linaanza kuibuka tena baada ya kusimama karibu miaka 6. Karibu Seif Maalim Seif.
Ninashukuru sana kupata fursa hii ya kuzungumza na Deutsche Welle. Asante sana.
Kulikoni sasa Umoja Party kijaribu kuzipamba siasa za Tanzania katika wakati huu?
Kwa kweli tumekuja tunaamini katika wakati mwafaka kwa sababu Umoja Party ni chama ambacho kimeanzishwa au kimeasisiwa baada ya kifo cha alikuwa rais wa awamu ya tano, marehemu John Pombe Joseph Magufuli. Na chama hichi ni miongoni mwa athari za kifo cha Dr. Magufuli, kwa maana kwamba tuliona tulipata rais ambaye alisimamia maslahi ya Watanzania kwa falsafa, kwa vitendo, na ilikuwa ni dira ya taifa ambayo ilibadili taswira ya Tanzania kitaifa na kimataifa. Kwa hivyo baada ya kifo chake tukaonelea kwamba ametuonesha njia na sisi tuna wajibu wa kushika njia ile isije kapotea. Kwa hivyo ndio sababu hasa ya kuanzisha chama hichi, na labda ingekuwa ni katika masuala ya philosophical sense, yani mitazamo ya kifalsafa, kama wakati ule wa nyakati za ukombozi miaka 60 palikuwa pana vuguvugu la Kimaksi, Kilenin na mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani na sisi tungelipenda kukienzi chetu icon Magufulism concept, ndio iko hivyo.
Sasa mnasema kwamba mmekiasisi chama hiki kwa kufuata falsafa za rais wa awamu ya tano aliyofariki dunia mwaka mmoja uliopita. Amefariki dunia akiwa katika Chama cha Mapinduzi, na yeye alikuwa akizifuata na kuzitekeleza sera za Chama cha Mapinduzi. Kulikoni nyinyi sasa mnakiibua chama kipya? Haya si mngeyatekeleza ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Kwanza ni kuitanua demokrasia na kuitafsiri kwa vitendo, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya vyama vingi, na miaka 30 sasa baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Lakini kwa upande mwingine pia swala la wanasiasa kubadilika kwa muktadha wa kile ambacho wanahisi kinataka kupaswa kufanywa kwa wakati mwafaka. Kwa hivyo nadhani unaweza ukaona kwamba vuguvugu hili la umoja ndani yake kuna siri kwamba umoja unakusanya watu wa itikadi tofauti tofauti, na sidhani kama watu wote wataendelea kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi pekee au labda vyama vingine. Kwa hivyo ni kama kapu kubwa ambalo linachukua wanachama itikadi ya waliokubali falsafa ya John Pombe Magufuli.
Unadhani wale wanaohisi kwamba pengine chama hiki kina mkono wa vigogo kutoka chama tawala CCM na nyinyi kama vile chambo mmetangulizwa tu?
Nadhani tafsiri ya kigogo labda ninatofautika baina ya mtu na mtu, kwa sababu binafsi nadhani kama ingekuwa ni kutaka kujieleza mwenyewe, na mimi ningesema na mimi ni kigogo kwa sababu nimefikia kuwa ni ya urais. Kwa hivyo labda mimi ningesema na mimi ni kigogo. Sasa labda hiyo. Sasa sijui labda kwa concept hii ya vigogo na chambo sikuweza kuifahamu, labda umekusudia kitu gani hasa.
Wengine wanahisi kwamba pengine chama hiki kina baadhi ya watu mashuhuri ndani ya chama tawala na nyinyi mmetangulizwa tu, ile siku za usoni mambo yakishawiva waingie katika chama hiki.
Actually ni watoe wasiwasi wa Tanzania na wananchi wote kwa ujumla kwamba mimi ndio muasisi wa chama hichi, na kama nilivyosema nina fikra na maono ambayo yana athari ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini siko peke yangu ambao wenye kuathiriwa na utendaji bora wa kazi aliyotuachia Rais Magufuli. Kwa hiyo naamini kuna watu ambao katika vyama mbalimbali ikiwemo Chama cha Mapinduzi na vyama vinginevyo ambao pia vile vile wamevutiwa na pia ni waumini wa falsafa ya hapa kazi tu ambayo ikitekelezwa na Rais John Pombe Magufuli. Kwa hivyo si ajabu na sikanushi na wala sioni vibaya kulizungumza hili. Nitakachojiepusha nacho ni kutaja majina labda fulani na fulani, lakini waumini ni wengi.
Kwa kusema hivyo, hamwamini utendaji kazi wa serikali iliyoko madarakani kwa sasa ambayo imeahidi kutekeleza baadhi ya mambo au yale yote ambayo yaliasisiwa na John Pombe Magufuli na kuyaleta mengine makubwa zaidi?
Nadhani mwamuzi wa tathmini ya utekelezaji au falsafa inayofuata na chama fulani au serikali ipo madarakani au vyovyote vile wavyo ni wananchi wenyewe.
Itakuwa si sahihi mimi kuwa msemaji kwa niaba yao, lakini naamini kabisa, na ndio maana tuna uchaguzi sasa. Naamini kwa jitihada ambazo tumeendelea kuzifanya kwa kipindi cha mwaka mmoja ya kusajili chama hichi kisheria ili kiweze kupata uradhi pamoja na kufuata taratibu za kisheria kushiriki katika uchaguzi, basi ni wananchi ndio watakaoamua kwamba nani ni hasa mrithi na mtekelezaji wa yale aliyoacha Rais Magufuli.
Mnajinasibisha na Rais Magufuli, utawala wake wa miaka 5, wengi licha kumpa alama nzuri katika uendelezaji wa miundombinu pamoja na kuleta nidhamu katika utumishi wa umma, lakini anakosolewa vikali kuanzia nyumbani mpaka ng'ambo kwa namna ambavyo alivyokuwa akijishughulisha na masuala ya demokrasia, akibinya uhuru wa maoni, haki za binadamu. Kukujinasibisha huko, muone kwamba mnaingia katika mtego ambao wengi walikiutizama kama sio mzuri.
Unajua, kiasili binadamu hana mazuri yote na hana mabaya yote, lakini hupimwa kwa mizani yale mazuri aliyofanya. Ukiniuliza mimi pamoja na waumini wa falsafa ya aliyoacha Dr. Magufuli, ametuachia mengi mazuri kiasi ni muhali mno kuyakumbuka mabaya, kwa sababu aliyofanya mazuri yana ushahidi. Kwa mfano alifanikiwa kupeleka nchi yetu katika uchumi wa chini kati, amejenga miundombinu, na si wakati wa utawala wake tu kama rais, kwa kipindi cha kifupi alichoishi kama rais, lakini rekodi yake tangu akiwa mtendaji katika serikali, na nafikiri pengine ndio dhamira ilo msukuma akawania nafasi hiyo ya juu. Kwa hiyo ametuachia urithi. Sijui wanaomsema kwa mabaya wanamsema kwa yapi na kwa ushahidi upi. Mimi nashindwa kuweza kuyatolea maelezo hayo, lakini wakaniuliza mazuri yake ambayo yametupelekea kuweza kusimamia falsafa hii, basi nasema nadhani kipindi hichi kisingetosheleza kwa uzuri aliyofanya Dr. Magufuli kwa nchi hii kwa kipindi kifupi.
Kwa hivi sasa kuna mjadala mkubwa unaoendelea kuhusiana na ripoti mpya iliyotolewa na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali aliyotupia macho ukaguzi wa mwaka 2020-21. Ni wakati ambako utawala wa Magufuli ndivyo hivyo tena ulivyokuwa ukihitimisha ungo yake ya kwanza. Lakini ripoti inajaribu kubainisha mambo mengi yanayotaja kwamba ni madudu na ubadhilifu mkubwa wa fedha za umma, kukiwa na upotevu na kukiukwa kwa taratibu za hazina. Unapoitizama ripoti na nanyi mnapoanza kujinasibisha, mnajiweka katika eneo gani?
Wamarekani wana usemi wao kwamba dead men don't talk. Sasa ripoti ya CAG imetoka na tumesikia na tumeshangazwa, lakini John Pombe Joseph Magufuli anakumbukwa kwamba ni rais pekee aliyethubutu kupambana na rushwa na akafanikiwa kuidhibiti, kudhibiti matumizi mabaya ya ofisi za serikali, pia vile vile katika masuala mazima ya kuleta usawa miongoni mwa Watanzania na kujivunia Watanzania wao. Kwa hivyo ripoti ya CAG kama ilivyotoka, kwa sababu yote ile wayo imeeleza hayo, lakini nadhani katika jicho la kawaida tu madudu yanayozungumzwa ni nafikiri ni dhahanifu zaidi kulinganisha na tulioyaona.
Mwaka 2020 uliwania urais katika uchaguzi uliokuwa ukitaja kwamba ulikuwa na kasoro kwa mujibu wa vyama vya upinzani. Nawe ulikuwa chama cha upinzani, chama cha wakulima. Hivi sasa unajitambulisha kwa chama hiki kipya, umekitupa mkono huko chama chako cha zamani.
Nilipokuwa AFP nilitumia haki ya kidemokrasia kugombania urais na nilikuwa ni mwanachama, lakini kama nilivyosema katika ufunguzi wa mazungumzo yetu, baada ya kufa Rais Magufuli nikaona nitaweza kuyaenzi zaidi yale ambayo ameacha Rais Magufuli endapo nitakuwa na uhuru wa kuanzisha chama ambacho kitasimamia kwa dhati na nihukumiwe nayo kwamba nimesimama na Rais Magufuli akiwa hai na akiwa amekufa.
Na nikushukuru kiongozi wa chama hiki cha Umoja Party ambacho kinaanza kuzipamba siasa za Tanzania kuelekea katika uchaguzi 2025. Mpaka wakati mwingine, mimi ni George Njogopa, kwaherini.